Wawakilishi kutokea Tanzania kwenye mashindano hayo ni Simba Sports Club pekee. Ni sahihi kusema kwamba mabingwa ama wenye shughuli zao wanarejea mzigoni?
Sijakuelewa.
Nyie mmebaki wenyewe ndio wawakilishi kwenye michuano hii. Ni sahihi sisi kusema kwamba wenye michuano yao wanarejea, kwa maana tutaona performance ambayo itairidhisha nchi, kwa sababu mmebaki wenyewe.
Coast ikatolewa?
Tolewa. Mmebaki wenyewe semaje? Kwani umefurahi?
Coast ikatolewa na yeye?
Katolewa kaka.
Ah.
Hili limekufurahisha?
Vibaya mno.
Ah kaka.
Nisiwe mnafiki. Una uhakika Coast ametolewa kaka?
Kosti shughuli yake imeishia hapa kaka.
Wewe kwa mimi na mimi. Ngoja Kapaya.
Mechi imeisha suluhu.
Eti Coast wametolewa
Aggregate 3-0.
3-0. Kwa hiyo Coast na Azam wametolewa.
Wamenyolewa.
Ni jambo la kufurahisha kwa namna moja na la kuhuzunisha kwa namna nyingine.
Okay.
Unajua sisi wakati tunashiriki michuano hii ya kimataifa, mafanikio tuliyopata yakawafanya watu waone ni rahisi kushiriki michuano ya kimataifa, lakini vile vile ikaongeza hamu, watu wakapata hamu ya kushiriki, of which ni kitu kizuri watu kupata hamu. Sasa ushiriki wa michuano ya kimataifa hayatokani na hamu, yanatokana na maandalizi na ubora wa timu. Lakini yote kwa yote, mimi niwape pole wale wote ambao wametolewa hatua za preliminary.
Preliminary.
Ni fedheha, ni fedheha kwao, lakini hilo lisio sana sana hapa ningependa kuzungumza na Azam FC.
Azam FC.
Coast najua wao hawana cha kupoteza sana. Ningependa kuzungumza na Azam FC. Kwanza wameletea aibu taifa. Yeah. Wameletea aibu taifa.
Kimya.
Nimefurahi.
Ah, mjini.
Nimefurahi pakubwa sana Azam kutolewa, na hili siwezi hata kidogo, haina kifani kusema kweli, sababu wao walidhani ni rahisi na walidhani ni own commitment and a very.
Kwenda ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo wametolewa, nimefurahi. Wakati tunapambana tuliwaambia you guys hamwezi Champions League, hamwezi Champions League jamani, hakunaga Geita Gold huko, hakunaga JKT na nani huko huko, nakutana watu wameuma meno vibaya vibaya, na hatimaye limewakuta baya ambalo mimi limenifurahisha pakubwa.
Mna uhakika mtafanya mazuri?
Lakini ningependa kuwaambia kitu kimoja, wasikate tamaa na pia hawako mbali sana na mafanikio. Simba tumetawala hivi sasa soka la Afrika baada ya miaka 80 na kupita. Azam wana miaka 10 tu, si miaka 8, si miaka mingapi. Yaani tafsiri sahihi ni kwamba sisi wakati tu miaka 8 au miaka 10 aliyokuwa nayo Azam, na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi. Okay, muda umeisha.
Gonga alama.
Na sisi tulikuwa tunafungwa na timu hizi za Afrika Mashariki. Na umri sawa na kwa nao hivi sasa.
Azam.
Ikaja kutuchukua miaka zaidi ya 80 kuwa timu bora hivi sasa na kuwa timu tishio Afrika. Miaka tafsiri yake ni kwamba Azam FC ana muda mwingi sana wa kuendelea kujifunza.
80.
Kwa hiyo asijikatie tamaa na asisikilize maneno ya watu wanaomzodoa, sijui ana hela ana timu, sijui ana hela, asiwasikilize hao watu, aendelee kutengeneza timu. Muda utafika na yeye atachukua ufalme Afrika hapa na atafanya balaa kubwa. Ana muda wa kujifunza. Ili ufanikiwe Champions League lazima upitie madhila. Sisi tulifungwaga 5 5 5, mechi 5 tukala 15. Nakumbuka hiyo, tukakwenda Kongo tukano, tukaenda Misri tukala 5. Kashkash kweli kweli. Lakini hivi sasa tumesimama imara. Sisi ni katika timu tishio barani Afrika, saba kwa ubora barani Afrika. Kwa hata wao Azam wasikate tamaa, waendelee kupigania malengo yao, waendelee kujitutumua. Lakini ukweli ni kwamba nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu kukosea kwao nafasi ya kujifunza zaidi.
Babu Zaka asikate tamaa.
Muda umeisha.